Naonekanaje? Kwani siko sawa? Huwezi kukana hili.
Kina mama, mabinti, madada waliotengwa na jamii. Kutana na BP na wafanyakazi wa ngono wa Makeni, Sierra Leone.
Wengine wao ni dada zangu, wengine ni wafanyikazi wenzangu, na wengine ni... Hebu njoo uone.
Lakini huu si ulimwengu wenye wingi wa furaha na kicheko.
Kukosa kulipwa baada ya ngono, kupigwa na kunajisiwa, huko ndiko kuwa mfanyikazi wa ngono.
Ni kazi ambayo inaweza kuwagharimu maisha yao.
Wakati mmoja wafanyikazi wa ngono walikuwa watoto, wana wazazi. Hata kama alifanya nini hakustahili kufa.
Wengine watafikwa na kifo cha uchungu.
Walimkata miguu na sehemu nyingine za mwili.
Watakaobahatika kuishi, maisha yao yatabadilika milele. Nini kinafanyika?
Na kuomba unipiganie kwa hili. Na kuomba unisaidie.
Na wengine watapata matumaini mapya.
Mwangalie mama yangu.
Anacheka.
Hii ni hadithi ya kundi la wanawake ambao wanataka haki, ambao wanataka maisha bora.
Nimepitia maumivu makubwa mitaani. Ninataka binti yangu awe wakili, anipiganie pamoja na wengine ambao wananyanyaswa.
Aprili 2020, virusi vya korona vinawasili Makeni, mojawapo ya miji mikubwa zaidi ya Sierra Leone. Ni wachache sana watakaowasaidia wagonjwa mitaani kwa hofu ya kuambukizwa COVID. Wanaachwa wafe. Makovu yaliyosababishwa na janga la Ebola miaka 6 iliyopita yanakuwa makubwa zaidi.
Tumeona ugonjwa huu unaweza kusababisha nini hata kwenye mataifa yaliyo na nafasi bora zaidi duniani. Tunaomba kuwa wanaoathirika nao wasije wakafa.
Jina langu ni Tyson Conteh, mtayarishi wa filamu kutoka Sierra Leone. Twende tukaangalie ni nini kinafanyika nasa hii. Makeni ni nyumbani kwetu. Unaweza kuhisi wasiwasi wa janga hewani. Tunauita wahala, neno la hapa linalomaanisha woga, janga, mushkil. Virusi vya korona vinaposambaa na makataa ya kutoka nje ya serikali kuingia, mushkil unanizunguka kote.
Tunaingia kwenye foleni kisha mnatusukuma nyuma ya foleni. Nyote mnatuwekea shinikizo kubwa sana.
Muda mrefu kabla ya COVID-19 kuja, wengi kwenye jiji hili wajitahidi kuishi. Virusi vya korona vimeifanya juhudi hii kuwa ngumu zaidi, na wafanyakazi wa ngono wa Makeni wanalifahamu hili zaidi ya wengi. Sasa kila mteja anahesabu hata zaidi isivyo kawaida.
Nakutaka.
Unanitaka?
Ndiyo.
Nitakusubiri pale.
Hata kama kazi yao ni ya halali, wafanyakazi wa ngono wanapata pesa za kupunguza athari za virusi vya korona kama wengine wengi.
Nahitaji hii miwani.
Kwa kuonekana kama waliotengwa kutokana na uozo wa kimaadili ambao wanaishi kwenye ulimwengu wa kiza, wengi wa Sierra Leone wanadhani kuwa ni vizuri kuwatenga na kuwaepuka wafanyikazi wa ngono.
Naonekanaje? Kwani siko sawa? Huwezi kukana hili.
Ninakiri, nilifikiria vivi hivi niliposikia kuwa hawa wanawake walikuwa wanaomba chakula na kuwahurumia, haswa pale wengi wanapopata misaada ya serikali. Karibu kwenye ulimwengu wa BP.
Haya ni makao yangu. Hawa wote ni wapangaji wangu. Wengine wao ni dada zangu, wengine wafanyakazi wangu, na wengine ni... Njoo uone.
Princess Koroma ambaye anajulikana pia kama BP alichaguliwa na wafanyakazi wa ngono kama mama yao, mkuu wao. Yeye ni jasiri.
Huyu ni binti yangu. Anapitia magumu sana. Hii si rahisi kwake, anapitia wakati mgumu. Hana pesa. Awali tungeenda nje usiku tupate pesa, lakini sasa hivi pesa zenyewe haziko. Mwisho wa siku tunaumia. Wanazungumzia kuweka hatua baina ya watu, lakini tutapataje mwanaume hivyo?
Tukipata mwanaume tutakula, tusipopata tutalala njaa. Lakini wanaume wanatukimbia, hivyo hatutengenezi pesa.
Usiku wa leo naenda kuonana na wafanyakazi wa ngono wakifanya biashara yao. Tunawafuata hadi mitaani na kuona wanapofanyia biashara yao. Kuna zaidi ya wafanyakazi wa ngono 1,000 Makeni, kwa kawaida wanaofanya kazi hadi usiku wa manane wakijitahidi kuishi. Amri ya kutotoka inamaanisha lazima wawe nyumbani kufikia saa 5 usiku, hii ikipunguza mapato yao. Hapo awali ungepata pesa ngapi ulipokuwa unafanya kazi mtaani?
Kabla ya corona tungepata kati ya $7 na $15. Lakini tangu ugonjwa huu ulipoingia, tunabahatika kupata $3.
Kisha kukumbushwa hatari ambazo wafanyakazi wa ngono lazima wakabiliane nazo ili kujilisha pamoja na familia zao.
Jana walimchukua makama wakamkatakata, hivyo tunaogopa kwenda na wanaume. Huyu mwanamke hapa.
Picha ya mwanamke aliyeuawa inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ya wafanyakazi wa ngono. Hivyo huyo alikuwa mfanyakazi wa ngono?
Ndiyo, alikuwa mfanyakazi wa ngono.
Picha pia za mwili wake uliokatwakatwa. Ulikuwa unamfahamu?
Ndiyo.
Alikuwa Makeni?
Walimkata mguu na kuondoka na viungo vyake.
But this friend ya,
Tunahofia hili, kuuawa na viungo vyetu kuchukuliwa.
So me right now I don't afraid. If right now baby,
Ninaogopa. Nikipata mteja sasa, nitakuwa hapa karibu. Akinitaka twende mbali, sitaenda. Ninaogopa, naogopa wanaume.
I don't afraid man there.
Pesa zinapoendelea kumalizika, hatari inaongezeka. Wengi hawaoni lingine la kufanya ila kuendelea tu. Wengi wana watoto wanaowategemea na hakuna mume wa kuwasaidia.
Aisata, ona hii.
Aisata ni mama wa miaka 21 asiye na mume ambaye alianza kufanya kazi ya ngono akiwa na miaka 14. Akiwa na miaka 16 alipata mimba ya binti yake Ramatu. Mshikaji wake aliondoka kabla ya Ramatu kuzaliwa.
Sasa hivi sina matumaini ya mwanangu kwenda shule ila kufanya kazi ya usiku. Na huku ni kujitolea. Ninafanya hivi kwa ajili ya binti yangu. Nimepitia machungu mengi mtaani. Ninataka binti yangu awe wakili anipiganie na wengine ambao wananyanyaswa.
Kwa nini wanawake wengi wa Sierra Leone kama Aisata wanalazimika kuhatarisha maisha wakiuza ngono? Kwangu, tatizo hili kama lilivyojikita nchini mwangu lina mizizi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 11 katika miaka ya 90 na mwanzoni mwa miaka ya 2000. Linaweka uvuli kwa maisha mengi hapa na pia kuyaathiri. Ukitaka kuifahamu hadithi ya wafanyakazi wa ngono wa Sierra Leone, usiangalie mbali kutoka kwa BP na siku ambayo waasi waliyaingilia maisha yake akiwa na miaka 10 tu.
Mimi na nyanya yangu na shangazi tuliwatoroka waasi na kujificha kwenye dari. Mjomba wangu alimwambia nyanya kwa sababu hatukuwa tumekula kwa siku tatu, twende nje tukatafute chakula. Waliondoka wakashikwa na kurudishwa nyumbani. Bado nilikuwa mle juu ya dari. Wakaua shangazi na bibi, waliwakata vichwa. Sitaki kulizungumzia hili. Ni nyanya yangu ambaye alikuwa amenilea. Unaona hii? Walinifunga wakitaka kuniua wakati wa vita. Waona? Walinifunga hivi. Alama hizi ni za bunduki. Waasi walinipiga risasi hapa tulipokuwa tunakimbia. Walinikamata na kunipeleka Liberia.
Waasi walipokukamata walikufanyia nini?
Sitalizungumzia hilo meneja. Siwezi kabisa.
Mwishowe BP alirejea Sierra Leone mwaka 2002 na kuipata nchi ikiwa imeghadhabika.
Baba yangu alikufa na hali yetu ikabadilika. Nikaamua kuanza ukahaba nikiwa na miaka 14.
Sikitiko katika maisha ya BP halikuishia hapa. Mnamo mwaka 2014, sasa akiwa ameolewa na kujaliwa watoto, familia yake ilikumbwa na janga la Ebola.
Wakati huo tulikuwa na watoto watatu. Nilikuwa na mtunza mmoja, ilhali wawili walikuwa wangu. Sote tuliambukizwa. Mama mkwe wangu alikufa, mume wangu akafa, watoto wangu wawili wakafa, wote walikufa.
Kwa ujumla, watu 20 wa familia ya BP walikufa, lakini haruhusu janga hili la zamani kumkomesha.
Kwa sababu ya mambo mabaya ambayo niliyapitia, kutokana na niliyoyapitia maishani, nataka kuhakikisha hayawapati wengine. Kwa sababu hiyo, ninasimama kidete, ninapigana kwa nguvu na kupigana hadi tone la mwisho la damu yangu, kuhakikisha kuwa kila anayefanya kazi ya ngono anafahamu haki zake na kuzipata, haijalishi chochote.
Kuketi hapa na kumwangalia BP akizungumza kulinifanya nihisi kuwepo kwa nafasi kubwa sana baina yake na ulimwengu, na kuwa yeye ni mmoja wa watu wakakamavu zaidi niliowahi kuwaona. Huwa silii kwa urahisi, lakini kwa kumsikiliza BP kunanifanya nidondokwe na machozi. Kadri wiki zinavyopita, idadi ya wanaofariki kutokana na virusi vya korona si mbaya kama ilivyokuwa imehofiwa. Kufikia mwishoni mwa Mei, idadi rasmi ya waliokufa ilikuwa 46 tu, lakini amri ya kutotoka nje usiku wa kufungwa kwa miji vinaendelea na maisha ya wafanyakazi wa ngono yanakuwa magumu hata zaidi. Kuna mauaji mengine ya kinyama na wakati huu ni karibu na nyumbani. Nini kilifanyika?
Wanaume fulani walimuingiza kijiti na kumdunga kisu shingoni.
Hii inasababisha uoga?
Ndiyo, mwingi sana.
Jina Wela alikuwa mmoja wetu. Alikuwa na miaka 19 tu alipouawa. Pengine ingekuwa mmoja kati yao. Wiki kadhaa awali, Jina alikuwa amevunja sheria za kutoruhusu kusafiri alipoondoka nyumbani kwa BP hadi Waterloo karibu na mji mkuu wa Freetown akitafuta kazi ya ngono.
Mwili wake uliokatwakatwa ulitupwa kwenye kinamasi. Polisi walifanya nini kumtafuta muuaji wake?
Wetin the police dem dey do find the people dem wey kill am?
Sijaona wakifanya lolote. Hakuna uchunguzi, hakuna lolote.
Ninamtafuta mamake Jina kuona kama anafahamu lolote kuhusu polisi kuchunguza mauaji ya binti yake.
As far as we know, the police or the government has done nothing to find justice for her.
Kama tunavyofahamu, polisi au serikali haijafanya lolote kumtafutia haki. Hivyo tunataka kukutana na mama yake leo kufahamu alivyohisi alipompoteza binti yake.
So we want to come and see the mother today to know how she felt when she lose her daughter. Good morning again.
Habari za asubuhi. Huu ni uchungu kwa Aisha, mamake Jina.
Get for come for understand, see, nothing no dey wey they don't do for the die way that pikin die.
Tumekuja kufahamu kuwa hakuna lililofanywa tangu kuuawa kwa binti yako.
So we want for do some investigation for know wetin happen with am, who that they responsible, and see how the law go able hold let you pikin get justice.
Hivyo tunataka kufanya uchunguzi kujua ni nini kilifanyika, ni nani alihusika na kuona jinsi sheria itakavyomsaidia binti yako kupata haki.
Tupate haki. Mtu alimuua mtoto wangu. Mungu atatufunulia ni nani. Ni Mungu atakayenionyesha ukweli.
Aisha anaishi akiwa amezungukwa na familia yake. Wanaocheza nyumbani kwake ni baadhi ya wajukuu wake 17, akiwemo mwanaye Jina wa miaka 6. Jina alikuwa kitinda mimba kati ya watoto watano wa Aisha. Baba ambaye alikuwa mwanajeshi aliuawa wakati wa vita.
Wakati mmoja aliniambia, "Mama, Mungu akinijalia maisha marefu na afya, nitakuwa mtu muhimu."
Yes, the other time he tell me, say, Mama, I say me. He said, if God give me more long life for my body, he said, I can make you turn to somebody.
Alisema, "Nitakusaidia."
He said, I will help you.
Ninahisi alisukumwa na rafiki zake.
Well, me what I feel, na paddy back push am.
Walimwonyesha vilabu na kumsukuma mwanangu kwenye hayo maisha.
Push all of them club there. I push me pikin alive. I mean, they well for na me last one, na me last pikin.
Nilikuwa na wasiwasi juu yake kwa sababu alikuwa kitinda mimba wangu.
Oh, say
Aisha sasa amesalia kumlea Rugiatu.
okay, nobody dey pass God.
Mama na babangu ni marehemu sasa. Nimesalia tu na nyanya yangu. Nyanya akifa, sitakuwa na jingine ila kwenda kuombaomba mtaani.
Familia haina picha za Jina. Anachoweza kufanya Rugiatu ni kuchora picha ya mama yake kutokana na kumbukumbu. Mtacheza pamoja?
And I be playing. Which play una play?
Mulicheza nini?
Tuliketi pamoja, tukatabasamu na kucheka. Nilimpenda mama yangu kwa sababu alikuwa ananipenda.
Ukisema utanipigania, niko nyuma yako kwa chochote utakachofanya.
BP ananipigia simu kunitaarifu kuwa Aisata ameshambuliwa.
Nilikutana na mwanaume mmoja kwenye klabu, akararua nguo zangu. Kisha akachukua dola 20 kutoka kwenye sidiria yangu. Nilijaribu kujinusuru. Akanigonga kichwani kwa bastola. Alitaka kuniua. Asubuhi iliyofuata tulienda kituo cha polisi kwa sababu huko ndiko anakofanya kazi.
Aisata hasemi tu kuwa aliyemshambulia ni afisa wa polisi, bali pia anadai hii haikuwa mara ya kwanza ya kupigwa na kuporwa na afisa huyu. Ninampeleka Aisata kwenye hospitali ya hapo karibu kutibiwa. Polisi wanaandika ripoti ya matibabu ambayo Aisata atatumia kutoa malalamishi dhidi ya afisa huyu.
This is something that seems like normal in their life, where men will just take advantage of them,
Hii linaonekana jambo la kawaida katika maisha yao, ambapo wanaume wanawatumia, wanafanya ngono na wao, hawataki kulipa na kuishia kuwapiga, yaani kuwadhulumu.
have sex with them, don't want to pay, ending up beating them, physically abusing them.
Wiki moja baadaye, hali ya Aisata ni nzuri.
Una do, yeah? Thank God.
Aisata yuko hapa?
Saturday,
Naam, yupo.
I say well or
Yuko sawa au kuna nini?
Hajakuwa katika hali nzuri tangu apigwe na afisa wa polisi kwenye klabu.
I said,
Aisata,
you able grab small?
unaweza kuamka kidogo?
Yeah, grab, manage for grab. So how you feel?
Hivyo unahisiaje?
Ninahisi maumivu mwilini na kwenye jicho langu pia.
Haendi kwenye klabu tangu alipopigwa, anasalia hapa peke yake.
Ni wiki mbili tangu Aisata aliposema alishambuliwa na polisi. Je, anaendelea na kesi dhidi ya polisi huyu?
Nahisi vyema sasa.
So give me the updates about wetin they happen now with the case now police.
Naomba unipe habari kuhusu kesi ilivyofikia dhidi ya polisi.
Asubuhi ya leo nilienda kituoni. Wenzake wakasema tutaitatua kwa kunipa mshahara wake wa mwezi mmoja.
Sasa utafanya nini?
Who's decision we want follow?
Kupigwa kumeshapita. Ninashukuru Mungu nimepona sasa. Wanasema nikimpeleka mahakamani atapoteza kazi yake. Polisi wengi wanasema hivyo pia.
So now you dey sorry for her?
Sasa unamhurumia?
Ndiyo, kwa sababu namwonea imani. Sisi sote ni binadamu. Ninajua anao watoto na familia. Akinyang'anywa sare yake, atakayewatunza watoto wake ni nani?
Kwa kukosa neno kutoka kwa polisi tangu mauaji ya Jina, mama yake Aisha anataka majibu. Anataka kuona sehemu ambayo mwili wa binti yake ulipatikana. Hii ndio sehemu yenyewe.
No, that both side. Of course, I don't call them. I will call you.
Ninahisi vibaya sasa hivi. Binadamu alichukua kamba na kumtia kitanzi hapa. Wafanyikazi wa ngono walikuwa watoto wakati mmoja, wana wazazi. Hata kama alifanya nini, hakustahili kufa.
I can see she's a very strong woman.
Naona huyu ni mwanamke jasiri sana.
She doesn't cry easily, but you can feel she's in pain.
Halii kwa urahisi, lakini anaweza kuhisi kuwa anayo maumivu. Kwa kuona anachotaka kufanya, mfumo wa sheria ukimwangusha, kivyovyote vile anataka kupata haki.
Looking at what she wants to do, if the law system fails her, she wants to, by all means, get justice.
Polisi wa Waterloo ndio wanaofanya uchunguzi wa mauaji ya Jina. Mimi na Aisha tunazungumza na maafisa wanaofanya uchunguzi, lakini licha ya Jina kuuawa miezi 4 iliyopita, tunagundua kuwa ni hatua kidogo sana iliyopigwa na mwili wake bado uko katika chumba cha kuhifadhia maiti. Maelezo ya polisi yanaonekana kuwa na uzito.
We've just come from the Waterloo Police. The crime officer who was dealing with Gina's case told us that the police did not start an investigation because they did not find family members of Gina
Tumetoka tu kwenye kituo cha polisi cha Waterloo. Afisa wa uhalifu aliyekuwa anayeshughulikia kesi ya Jina alitueleza kuwa polisi hawakuanzisha uchunguzi kwa sababu hawakupata wanafamilia yake waliokuwa wanastahili kwenda kwenye chumba cha kuhifadhi maiti na kulipia uchunguzi wa maiti, na hivyo kabla ya hilo kufanywa, ithibati ya kilichosababisha kifo kupatikana, uchunguzi hautaanzishwa.
who were supposed to go to the mortuary and pay for the autopsy. And until that was done and find the cause of death, only then the police will start an investigation.
Unaonekana kuchanganyikiwa.
Seem confused.
Nimechanganyikiwa.
What be the expected by today now the police for don't do?
Ulitarajia nini kutoka kwa polisi?
Nilidhani wangekuwa wamempata mshukiwa na kumtia korokoroni, lakini hawajafanya hivyo.
Hivyo kwa wakati huu umeamua nini akilini mwako?
So at this moment,
Nimeamua kutupilia mbali kila kitu na kwenda nyumbani.
the police are saying it's a neglect.
Polisi walikuwa wanasema ni kutelekeza.
You neglected the body of your daughter. If I am Mama Aisha, a poor woman who is not afraid with the law, you'll be scared.
Ulitelekeza mwili wa binti yako. Kama mimi ni Mama Aisha, mwanamke maskini ambaye hana ufahamu wa sheria, ungeingiwa na wasiwasi.
You will think maybe police can do something to me.
Ungewaza labda polisi watanifanyia jambo.
She'll prefer to stay away and leave it like it is, because one thing she knows is there's nothing she can do to bring back the daughter.
Angependelea kuachana nayo kwa sababu anafahamu jambo moja: hawezi kufanya lolote kumrejesha binti yake. Baadaye napata nafasi ya kumhoji afisa mkuu wa polisi kwenye kamera. Ni haki kweli kwa familia kulipia upasuaji wa maiti kama huo ni ukweli?
Is it fair that family should pay for postmortem if that is indeed true?
I don't know what is the law. If the law says we pay.
Sifahamu sheria ni gani, lakini kama sheria itasema walipe, watalipa.
If the law says they are not supposed to pay, if they pay, that's an offense.
Ikiwa inasema hawastahili kulipa, wakilipa basi hiyo si haki.
But I don't know what is the law.
Lakini sifahamu sheria.
What guarantee can you give to the mother that justice will be done?
Utatoa hakikisho gani kwa mama huyu kuwa haki itatendeka?
There is going to be fair investigation on the part of the police.
Upande wa polisi utafanya uchunguzi wa haki.
And then trust me,
Na niamini, kama tutafanikiwa kupata ushahidi ya yale tunayotafuta na tunaweza kumpata yule aliyefanya hivi, amini polisi kuwa tutamfikisha mtu huyo mahakamani.
if we are able to get the evidence, the fact we are looking for, and we are able to lay hands on whoever did that thing, trust the police that we are going to take that individual to court.
Na nina hakika swala kama hili linapopelekwa mahakamani, tunaweza kupata haki ya mama huyu.
And I'm sure when that matter goes to court, we can get justice for the mother.
Tukirejea Makeni, ninagundua kuwa Aisata ameamua kwa kuungwa mkono na BP kumpeleka polisi ambaye anamtuhumu kwa kumjeruhi mahakamani. Lakini kuna tatizo. Tatizo kubwa.
Yesterday we went to follow Lady P and Aisata, which was like a plan that they are going to see the police yesterday to know when this issue will be sent to court.
Jana niliwatafuta BP na Aisata kama mpango wa kwenda kuwaona polisi, kutaka kujua wakati ambapo kesi yao itakuwa mahakamani. Kwa bahati mbaya,
Unfortunately, we went there and Aisata was nowhere to be found.
tulipofika huko, Aisata hakuonekana. Aisata ametoweka sasa kwa masaa 24. Hajarejea kumtunza mwanaye mdogo.
We are going to hook up with
Tunaendelea kumsaidia BP
Lady P to try and see how we can continue the chat for Aisata.
kuendelea kujaribu kumtafuta Aisata.
Any of the company, they be come out that next day.
Kuna yeyote aliyekuwa naye?
La, alikuwa peke yake.
So I want to go.
Unapokuwa unafanya kazi, wakati mwingine inakubidi uwe peke yako. Umemwona Isata?
Isata hayuko hapa. Sijamwona kwa siku mbili sasa, na sifahamu alienda wapi.
Lakini tunapokutana na mwanamke ambaye alikuwa na Aisata usiku ule alipopotea,
I said I will go dan days na club before yesterday.
Isata alikuwa kwenye klabu juzi.
We go na club.
Gari moja likaja kutoka Freetown.
You see one motor car come for it we come.
Wanaume wakashuka na kuwapandisha garini.
We come them man then they na who dey na club we they ready na they load them go.
Sijafahamu kama Isata yuko Makeni au la.
I don't know if I said to dey Makeni or not. I no see am.
Sijamwona.
alikueleza pale alipokuwa akienda.
So you not tell me where we go.
Hapana.
Siku zinapita na hakuna dalili za Aisata. Kwa kukosa taarifa zozote, mimi na BP tunaamua kwenda Freetown kuona kama tunaweza kumpata mwanaye BP. Prince anaandamana nasi. Tunatawanyika na kusakanya habari zozote mitaani. Tunamtafuta kwa siku mbili, mchana na usiku.
I understand say they na Victoria.
Tunafahamu kuwa yuko Freetown.
Simfahamu.
Kisha tunatembelea rafiki yake BP, Mama Juice. Mmoja wa wasichana wake anajiunga nasi. Labda ameona kitu.
Hello.
Halo?
Nimekuja Freetown kumtafuta huyu mwanamke anayeitwa Isata.
Silifahamu jina hilo, lakini naomba mueleze zaidi juu yake.
Sawa, msichana ambaye namzungumzia ni mdogo, mweupe, nywele zake fupi ambazo zimetiwa rangi.
Oh, huyo mwanamke.
Naam. Ndio.
Huyo mwanamke alikuwa anakataa kwa sababu ya kukataa huko wanaume fulani walimchukua akiwa na wengine usiku.
Nini? Tayari wameenda?
Ndiyo. Sawa, kwa heri. Nakupenda. Baadaye.
Alisema chochote kuhusu wanaume aliowachukua?
Alisema hawafahamu hao wanaume. Alisema hao wanaume wana mpango wa kuwapeleka Banjul.
Inaonekana kama Isata amelanguliwa zaidi ya kilomita 1000 hadi mji mkuu wa Gambia, Banjul, mji unaofahamika sana kwa utalii wa ngono, mahali ambapo wageni hulipa pesa nyingi kulala na wanawake. BP anazipokea taarifa hizi mbaya.
Walimlazimisha. Walimlazimisha. Sasa tuende.
Mama anatatizika kwa sababu ya yale mambo amesikia na hataki kuzungumza na mimi sasa. Anafahamu sasa binti huyu amelazimika kuondoka Makeni, ni kama utekaji nyara. Baadaye anapotulia, ninagundua ni kwa nini BP anakuwa na wasiwasi mwingi. Alipokuwa mdogo alipelekwa Gambia, si kwa kulazimishwa kama Isata. BP alikwenda huko kwa hiari yake, lakini alichokipata alipofika huko kilikuwa tofauti kabisa na kile alichokuwa ameahidiwa.
Unapoenda Gambia, wanakuambia kuwa utajifanyia kazi, lakini ukweli ni kuwa unajiingiza utumwani. Kwa sababu ya vitu nilivyoona wanawake wakitendewa huko, sitaki yoyote kati ya wasichana wangu aende huko.
Ni kama walikuwa wanapigwa au kubakwa.
Huo ndio mchezo wetu, sihitaji kueleza hilo. Hilo lajieleza lenyewe. Kukosa kulipwa, kupigwa au kubakwa, hiyo ndio kazi ya mfanyabiashara wa ngono.
Miezi miwili inapita bila habari yoyote kutoka kwa Aisata. Ninaingiwa na wasiwasi kuwa baya laweza kutokea. Na mara Aisata anaanza kutuma ujumbe. Simu na ujumbe wa sauti wenye masikitiko zinaanza kuingia. Isata anapiga simu kutoka Mali.
Ninateseka sana mkurugenzi wangu. Mkurugenzi, nakuomba unipiganie kwa hili.
Najaribu kumpigia Aisata mara nyingi, lakini nadra sana kuipata simu yake ikifanya kazi. Ah, sasa inaita. Ninapompata nafuu yangu inazidi kiasi.
Hello?
Halo?
Naam.
Aisata.
Naam.
Nashukuru Mungu nimekupata leo. Mwishowe, baada ya simu kadhaa, ninaviunganisha vipande vya taarifa za kilichomfika Aisata na mfanyakazi ngono mwingine wa Makeni aliyetekwa nyara naye.
Tulikutana na wanaume kwenye klabu, wakatuambia wanataka ngono. Walituambia kuwa tulikuwa tunaenda Freetown. Walimkamata dada yangu na kumbaka. Walinifunga mdomo na kunibaka hadi tulipofika kwenye kijiji kimoja Gambia. Tuliishi kwenye kijiji hiki cha Gambia kwa mwezi mmoja.
Aisata ananiambia genge hili liliwauza kwa mwanamke mmoja Mnigeria, kisha akawalazimisha kuuza ngono ili kumlipa.
Alituambia tumfuate. Tuliuza ngono kumlipa pesa zake. Usiku mmoja alitupeleka Mali. Alituacha hapa. Ni mimi na dada yangu tu kwenye kijiji hiki.
Wewe na dada yako peke yenu?
Ndiyo.
Jina lake ni nani?
Aike.
Aisata ananitumia picha akiwa na IK kwenye kijiji kimoja Mali ambacho anasema kilijengwa kando kando ya mgodi wa dhahabu, lakini si sehemu salama. Aisata anasema kuwa wanabakwa na wachimba migodi mara kwa mara.
If una no gree for rape una, what did they do?
Ukiwanyima ngono watakufanyaje?
Mkurugenzi, tunakubali ili tusipoteze maisha yetu. Jinsi wanavyokuja kwetu ni kama wanataka kutuua, ila tu tukubali.
Wanawake hawa hawajafahamu haswa kijiji hiki cha mgodi wa dhahabu Mali kilipo.
See map of Mali.
Nilijaribu kukisaka lakini sifahamu ni kipi. Ila kuna tumaini moja tu, IK na Aisata wamefanya urafiki na mchimba migodi mmoja kwa jina Abu, ambaye anawaruhusu kutumia simu yake kuzungumza na mimi. Je, Abu atasaidia katika kuwarejesha nyumbani?
I think there is hope
Nadhani kuna matumaini ya kumrejesha Aisata nyumbani akiwa salama.
that we can get Aisata back safe. But I am scared that if there is a delay, further delay in trying to get her back, then she'll be in more danger.
Ila nahofia tukichelewa kumrejesha, anaweza kuwa kwenye hatari zaidi. Aisata alipotoweka, mama yake Poshe, mfanyabiashara wa sokoni, alimchukua binti yake Aisata ili kumlea. Ninayo ari ya kukutana naye tuzungumzie kuhusu kulanguliwa kwa Aisata hadi Mali, lakini hili halifanyiki ninavyotarajia. Kwa bahati mbaya, karibu anishambulie.
Unfortunately, she nearly,
Alikuwa ananipigia mayowe.
attacked me. She was shouting at me. She's ashamed of the life her daughter is living.
Anaibika kuhusu maisha ambayo binti yake anaishi.
She told me she tried so hard for Aisata not to end up as a sex worker.
Aliniambia kuwa alijaribu sana Aisata asije akawa mfanyabiashara wa ngono, lakini juhudi zake zikaambulia patupu.
But all her efforts went in vain, so she's angry. If the biological mother can give up to her daughter, and she is the first daughter, the first child, it is easy for society to just give up on sex workers, to not care for them, to not give them the support they need.
Kama mama mzazi anayeweza kumkana mwanawe ambaye ni msichana wake wa kwanza, ni rahisi kwa jamii kuwatekeleza wafanyakazi wa ngono, wasiwajali na hata wasiwape msaada wanaouhitaji. Sifahamu kama mama yake IK, Kadiatu, anahisi vivi hivi. Nataraji sivyo. Ninaenda pale ninapodhani ni anwani sawa. Habari za asubuhi.
Una money, yeah?
Nzuri.
Also, me a picture.
Nataka kuonyesha picha. Unaweza kuniambia kama huyu ni binti yako?
Kaman ko kali ko konfa be pan ko kono nyo. Kono ni?
Ndiyo, huyo ni Mami Aike.
Ni yeye.
No santara ko kono ni.
Huyu ni Mami Aike.
Hii ni mara ya kwanza kwa Kadiatu kusikia juu ya alipo binti yake baada ya miezi kadhaa. IK alipotoweka kwa muda mrefu isivyo kawaida, Kadiatu aliingiwa na wasiwasi.
Ka papa biya gbets angur. Jara lom pegili opiara piadi ane ko.
Usiku unapoingia huwa anatoka nje. Anaweza kwenda kwa siku 2 au 3 au kadhaa, lakini mara hii alitoweka.
Jara tama lom nkal pene ko. Jara lom 2 days beka 3 days am before cheno kal dir odir no shit.
Aliondoka bila kuniambia lolote.
Mine sba chari men tumne cheka bu.
Nililia sana, nikawa na wasiwasi kiasi cha kunifanya nipunguze uzani.
Chiang kon to kidi. Ande rambu.
No kono ba ni berai.
Yeye ni binti yako wa kipekee?
Ni binti yangu wa kipekee.
Kono tunoro mine benge kono bendi.
Nina mtoto wa kiume pia.
Keresti kar butu lo kakur basha pata parfor.
Bado namwomba Mungu nimwone akiwa hai.
Kwa njia nyingi, hadithi ya BP ni hadithi ya Sierra Leone kwa miaka 30 iliyopita. Licha ya kupitia mateso mengi, anaonyesha nguvu na ujasiri.
All this place.
The graveside, full of graves.
Hapa pote ni maziarani na pamejaa makaburi, lakini zaidi ya watu 1,000 wamezikwa hapa kwa mwaka mmoja tu.
Maybe close to 1,000 people were buried in this place in the space of a year.
Miongoni mwa makaburi haya ni jamaa wa BP.
Wa karibu.
Ni miaka mingi tangu alipokuja hapa kwa mara ya mwisho, na sasa pamejaa mimea.
Yes. Now family back they don't.
Familia yangu iko mahala fulani mle ndani, mume wangu iko sehemu fulani,
This kasala stick don't tell them. My family don't do this here.
watoto wangu pia.
Me man back na inside. Them picking them back na inside. For me, I click up on that thing. So.
Sitaki kuwepo na vifo vingine zaidi katika maisha ya BP.
They are Ture, Kagbo, and Mansare.
Sitaki Aisata au IK wafe. Tulipokuwa tunaondoka makaburini, ninaona Aisata alijaribu kunipigia simu. Ninampigia.
It's ringing.
Inaita. Nini kinafanyika?
What's happening? What's happening?
Nini kinafanyika?
Mkurugenzi, mahali tulikuwa tunalala hatukuweza kulala huko jana. Sehemu hiyo ilibomolewa na vitu vyetu vikatapakaa. Na hapa mbele ya Mungu, sasa hivi tuko nyumbani kwa yule kijana Abou ambaye tulikuambia juu yake na vitu vyetu.
Isata, Aike, habari za asubuhi.
IK.
Naam.
Ni Mama P. Tunajaribu kila tuwezalo kuwaondoa huko, sawa?
BP, na hapa mbele ya Mungu, si rahisi kwetu. Leo walikuja na kutuibia. Na hapa mbele ya Mungu na mbele ya mwanangu wa kipekee nime.
Please let go take the under.
Twende tukawachukue. Ni mabinti wadogo.
Let go take them because them picking them small, small.
Wanaume watawatumia na wasiwalipe.
Different man they can't follow, they pay them.
Tunahitaji kwenda kuwachukua, watakufia huko.
Let them go take them. They go die there.
Hatua inahitajika. Hakuna jingine ila kuona kama Abu ambaye ni mchimba migodi ambaye Aisata na IK wanaishi naye anaweza kusaidia.
Una believe am?
Unamwamini?
Ndiyo, tunamwamini.
See if they able call am, he able show us una dey, then we go able try for take una dey.
Tukimpigia tuambie mlipo, tutaweza kuwaondoa huko. Ninampigia mwanahabari kutoka Mali, Mamadu Tapili, azungumze na Abu na kutusaidia kuwapata Aisata na IK. Tukiwapata, shirika la kimataifa la uhamiaji au IOM la Umoja wa Kimataifa ambalo linaweza kuwashughulikia watu waliolanguliwa linakubali kusaidia kuwarejesha Aisata na IK nyumbani. Tapili anawasiliana na Abu. Mwishowe tunafahamu kijiji hiki cha uchimbaji migodi kilipo, safari ya saa moja kwa gari kutoka Kenieba.
Hivyo tunaenda Kieneba. Ndiyo, Kieneba.
When the girls are in Tapili's hands, we all be sure that they are safe now.
Mabinti hawa wanapokuwa mikononi mwa Tapili, tutakuwa na hakika kuwa wako salama. Atawasafirisha hadi Bamako.
He will drive them, take them back to Bamako.
Zungumzia shetani, huyo anapiga.
Wow, speak of the devil. He's calling now. He's calling now. So, hello.
Halo.
Halo Bwana Tyson.
Vipi Tapili, hali yako?
Ni njema nashukuru, tunaondoka sasa.
Okay.
Sawa.
Bado kuna kama kilomita 250 kufika huko, lakini tunaendelea.
Oh my God, you are going on such a long journey.
Mungu wangu, hii ni safari ndefu hivyo.
Ndiyo, hivyo natarajia kufikia kesho tutakuwa na mabinti hao.
Sawa sawa, sawa sawa Tapili, asante sana ndugu yangu.
All right, Tapili. Thanks so much, bro. So,
Hivyo leo ndiyo siku yenyewe.
today is the day.
Tumesikia tu kutoka kwa Tapili kuwa ameondoka Kenieba na anaelekea kwenye kijiji kile ambacho ni karibu kilomita 40 kutoka hapo, na anatarajia kuwa huko baada ya saa moja.
I've just heard from Tapili that he's left Kaliba and heading to the village, which is about 40 kilometers, and that he hoped to be there in 1 hour.
Ninasubiri kwa hamu kubwa nikiwa na Kadiatu ambaye ni mamake IK. Tapili anapowasili kwenye sehemu ambayo wamepanga kukutana na Abu.
Abu? Naam. Wasichana wako huku. Sawa.
Salut.
Hujambo, unaendeleaje?
IK anaonekana kuwa na wasiwasi.
Okay.
Isata na Ike.
Naam. Ike.
Ike, asante sana.
Hili ni danguro na watu wengine wanaingiwa na wasiwasi kwa sababu ya kamera.
Kuna wasichana wengi hapa hawahisi kuwa salama sana.
Ni wakati wa kuondoka. Baada ya miezi mitatu, wanawake wako njiani kwenda mikononi mwa IOM kwenye mji mkuu wa Mali, Bamako. Ni hatua moja karibu na kurejea nyumbani.
Ah, bismillah.
Vipi Aisata?
Okay.
Salama.
Tazama kamera hapa.
Ni mama yangu.
Anacheka sasa.
Ona, ni mama yangu. Tunaelekea nyumbani.
Tunamwomba Mungu mrejee salama. Mtabadilika sasa.
Nitabadilika.
Furaha nilionayo leo ni kama ya siku ile nilipomzaa.
Uhusiano wa kindani wa mama na binti yake hata kwenye kifo hauwezi ukavunjika. Miezi 8 baada ya kifo cha Jina, mama yake Aisha bado anamuomboleza akiwa na matumaini ya haki kutendeka na muuaji wa binti yake kutiwa mbaroni, lakini hakuna maendeleo yoyote kwenye kesi hii. Jina alizikwa Januari. Mwishowe anaweza kupumzika kwa amani baada ya kulazwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. Lakini ni nini kinawasubiri wafanyakazi wengine wa ngono?
Today marks the day that we are going to receive Aisata and Ike.
Leo ni siku ambayo tunawapokea Isata na IK. Wanarejea nyumbani baada ya zaidi ya miezi 6.
They are coming back home after more than 6 months.
Mama zao wanasafiri nasi. Miezi michache iliyopita, Poche ambaye ni mamake Aisata aliniambia kuwa alikuwa amekata tamaa na binti yake, lakini leo ameamua kuifanya safari hii. BP pia anasafiri kuwakaribisha dada zake nyumbani. Sote tuko hapa tayari, wazazi wote wako nje wanawasubiri mabinti zao, hawawezi kusubiri.
We are all here ready. Parents are outside waiting for their daughters. They can't wait. It's a joy, celebration for me in my mind, my heart, because I was not thinking it's going to turn out this way.
Unaelewa, furaha ni sherehe akilini mwangu, moyoni, kwa sababu sikuwa nadhani itakuwa hivi. Tumefurahi kuwa mabinti hawa wanarejea nyumbani.
We are happy that these girls are finally coming back.
Aisata na IK walikaa na IOM kwa miezi 3 ambao waliichunguza hadithi yao ya kutekwa nyara na ulanguzi. Wanapaswa kushukuru shirika hili la Umoja wa Mataifa kwa kuwarejesha nyumbani. Sasa mko hapa?
So I don't come. Okay.
Hatimaye wakati unafika wa kukutana na mama zao na bila shaka BP.
Watoto wangu wako nami leo.
Sasa mmefurahi?
Zaidi ya kufurahi, neno furaha halitoshi.
These lives that were almost lost, we regain them, come back to the family.
Maisha haya ambayo yalikuwa karibu kupotea, tumeyapata tena. Wamerejea kwenye familia.
Today, the mothers have their daughters and daughters have their mothers back.
Leo kina mama wamepata binti zao, nao mabinti wamepata kina mama tena.
I saw Aissata's mom crying deep in her heart.
Nilimuona mamake Aissata akilia. Moyoni mwake bado analo penzi kwa binti yake.
She still has a love for her daughter.